Swali, umesema unaunga mkono GCV ya dola 314,159. Kwa nini usitumie pesa hiyo kununua Pi yangu kwa bei hiyo ili kuthibitisha kweli unaunga mkono GCV? Jibu. Nikisoma swali kama hili, siwezi kujizuia kucheka. Inanifurahisha sana. Kwanza kabisa, mimi si mjinga. Pili, Pi haikutengenezwa kwa ajili ya kununuliwa au kuuzwa hata baada ya Open Mainnet. Hata ikiorodheshwa kwenye soko la kubadilishana, bei itakuwa imara. Na kwa sasa imepigwa marufuku kununua au kuuza. Sasa tunanunua au kuuza nini hasa? Kwa kawaida tunanunua hisa, dhamana au sarafu za kidijitali kwa nia ya kuuza na kupata faida, sivyo? Lakini Pi haijakusudiwa kwa ajili ya madhumuni hayo, imetengenezwa kuwa sarafu. Je, umewahi kuona mtu akinunua RMB au Canadian dollar au US dollar kwa lengo la kupata faida? Hapana, kwa sababu hakuna faida katika hilo. Kwa kweli, mara nyingi hupata hasara kwa sababu benki zina viwango tofauti vya kununua na kuuza. Ndiyo maana tunatumia maneno kama kubadilisha kuwa US dollar au Canadian dollar au RMB. Kwa hiyo, unapohitaji US dollar kwa malipo, unabadilishana fedha zako za kawaida kuwa US dollar. Hii inaitwa ubadilishaji. Sasa, nini kingine tunachonunua na kuuza kwa lengo la kupata faida? Watu wengine huwekeza kwenye mali isiyohamishika kwa matumaini ya kuuza kwa bei ya juu zaidi ikiwa soko litapanda, lakini hiyo pia ina hatari na ada nyingi zinazohusiana. Vitu vingine tunavyonunua kwa kawaida havikusudiwi kuuzwa, kama vile nyumba zetu za makazi, magari, vyakula na vifaa vya nyumbani. Tukiuza, mara nyingi tunapata hasara kwa sababu ya kupungua thamani au uchakavu, kwani thamani yao hupungua haraka. Kwa sasa, Pi haipaswi kuonwa kama dhamana au bidhaa ya kununuliwa na kuuzwa kwa lengo la kupata faida kama dhamana, hisa au sarafu za kidijitali za kawaida. Watu wengi wanashiriki kwenye masoko yasiyo rasmi wakinunua na kuuza Pi kwa sababu wanaamini kimakosa kuwa ni sarafu ya kidijitali ya kawaida. Ama hawajasoma white paper au wameisoma lakini hawaamini kuwa Pi inaweza kuwa sarafu halisi kama ilivyokusudiwa. Wanatarajia kununua sasa na kuuza kwenye soko la ubadilishanaji baadaye kwa lengo la kupata faida. Hii ndiyo motisha kwa watu wanaotaka kuhifadhi zaidi Pi. Kwa kuwa wanataka kununua kutoka kwa waanzilishi, wanashambulia vikali GCV kwa sababu wanaogopa watalazimika kutumia pesa nyingi zaidi kupata Pi kutoka kwa waanzilishi ikiwa waanzilishi hawa wataelewa kuwa wanamiliki kitu chenye thamani. Kwa hiyo, wanajaribu kuwadanganya waanzilishi kwa kusema kile wanachomiliki hakina thamani ili kuwashawishi wauze. Hata hivyo, shughuli hizi zimepigwa marufuku wakati wa awamu ya Enclosed Mainnet. Akaunti zote zinazohusika zitafungiwa. Ingawa Pi Core Team haijachapisha orodha ya akaunti hizi zilizofungwa, haimaanishi kwamba hawajachukua hatua. Akaunti nyingi tayari zimefungiwa na zile zinazoendelea kufanya biashara kwenye masoko yasiyo rasmi zimeorodheshwa tayari. Timu inataka tu kukamata samaki wakubwa. Baadhi ya pioneers wanajiuliza kwa nini Core Team hawawaadhibu wale wanaojihusisha na masoko yasiyo rasmi. Ukweli ni kwamba Core Team tayari wamechukua hatua ambazo huenda huzijui. Wale wanaoamua kuiba mwishowe watapata hasara kubwa. Kwa hiyo, nawashauri wale ambao bado wanajihusisha na masoko haya kuacha mara moja, kwa sababu si kwamba tu mtapoteza Pi zenu bali pia fedha za kawaida. Ikiwa kwa sasa bado unafanya hivyo, inamaanisha utaingia hasara kubwa ya fiat, kwa sababu fedha zote za fiat ulizotumia kununua Pi zitapotea na Pi zako zitachukuliwa na Core Team. Pi haitakuwa yako kisheria na huenda ukajikuta ukishtakiwa kwa sababu umeathiri mtandao wa Pi na ukiukwaji sera zake. Sasa tuzungumze kwa nini mimi siwezi kununua Pi yako. Ninaweza kufanikisha mafanikio ya GCV bila hata uwekezaji wowote. Sihitaji kujitahidi kukufanya uamini GCV. Ninazingatia tu wale wanaojali hali yao na wale ambao ni werevu, kwa sababu wanaweza kuelewa vyema. Siwezi kujali ikiwa unaamini au la. Watu wengine hawafahamu jambo hili. Tunafanya mchakato wa coinage ambao unahusisha kutengeneza miamala midogo ili kuunda rekodi zaidi za blockchain. Hata bidhaa ya thamani ya senti moja inaweza kuwezesha muamala wa GCV. Kwa hiyo, kwa nini tumie dola 314,159 kuthibitisha GCV? Haijalishi muamala ni mkubwa au mdogo, wote ni muhimu kwa kiwango sawa. Nina 100% ya uhakika kwamba GCV tayari imefanikiwa. Si kwamba tunaweza tu kutengeneza rekodi za GCV milioni 10, bali pia tunasaidia biashara kukua. Biashara hizi zinaweza kupata kiasi kikubwa cha fedha za fiat huku zikiongeza mwonekano wao sokoni. Pioneers hawahitaji kutumia pesa kutengeneza GCV, badala yake wataokoa pesa nyingi. Tukielewa mantiki hii rahisi, GCV itakubalika kwa urahisi sana. Zaidi ya hayo, ikiwa sote tutashiriki kwa bidii, mamilioni ya biashara yanaweza kujiunga hata kabla ya uzinduzi wa Open Mainnet. Hii itachangia ustawi wa muda mrefu wa mtandao wa Pi. Pia nasisitiza kwamba GCV ipo ili kupinga juhudi za kutumia Pi kwa ubashiri. Nina mikakati ya kukwamisha wale wanaotaka kuitumia Pi vibaya, na ndiyo sababu pioneers wengi na wafanyabiashara wanaunga mkono Pi na GCV. Hii inaonyesha hekima. Tunaweza kufanikisha mafanikio bila gharama zisizo za lazima. Vile vile, kama vile hatuhitaji kununua tani moja ya bidhaa ili kuthibitisha uzito wa tani moja, hatuhitaji kutumia dola 314,159 kuthibitisha GCV. Bidhaa yenye thamani ya senti moja inaweza kutimiza kusudi hilo. Hii ni kwa sababu Pi ni sarafu, inatumika kupima mali, bidhaa, huduma, madeni na mtaji. Sarafu si kwa ajili ya kununua na kuuza, bali ni kwa ajili ya kuwezesha ubadilishanaji wa bidhaa na huduma. Fikiria kama unashikilia kifaa cha kupimia, GCV inatumika kama kipimo cha Pi moja. Tukitumia kipimo kidogo sana, hakitatosha kwa mamia ya miaka. Aidha, nimegundua kuwa baadhi ya wamiliki wa sarafu za kidijitali wanajifanya kuwa pioneers ili kushambulia GCV. Wanakosea kwa sababu Pi itafanya kazi kama sarafu thabiti, yaani stable coin, si kwa ajili ya ubashiri. Pi haitashindana na sarafu zako za kidijitali, badala yake itatoa kiwango thabiti kwa ajili ya masoko ya ubadilishanaji. Kwa sasa tuna USDT, lakini katika siku zijazo Pi inaweza kuwa kiwango cha kawaida. Ningependa kufikisha ujumbe kwa wamiliki wa sarafu za jadi kwamba Pi ina sifa za msingi tofauti kabisa na sarafu hizo. Hata hivyo, kwa wale wanaotafuta maisha bora zaidi katika siku zijazo, kuunga mkono Pi na GCV kutasaidia sana kufanikisha matokeo mazuri, bila kujali kama wewe ni pioneer au la.